It's important as us Africans to change the narrative and to find solutions for our communities and our countries.
Ni muhimu sisi kama Waafrika kuibadili dhana na kutafuta suluhu kwa jamii zetu na nchi yetu.
Hi, how are you? Welcome. My name is Noela Kosaris Musunga.
Jina langu ni Noela Kosaris Musunga.
I'm the founder of Malaika.
Mimi ni muasisi na balozi wa Malaika.
I'm a global founder ambassador. I'm a mother, children, and I'm a model too.
Nina watoto wawili na mimi ni mwanamitindo pia.
Today I'm at my agency, we are talking about my career, we are finalizing my job, my portfolio, and ready to People were stopping the that I some of my friends entered me Agent Provocateur,
Leo niko katika afisi yangu. Tunazungumza kuhusu kazi yangu. Tunatamatisha matayarisho ya akaunti yangu ya kazi, tayari kuchapa kazi. Watu walikuwa wananisimamisha mitaani kila wakati wakiniuliza nijiunge na uanamitindo, lakini masomo yalikuwa muhimu kwangu. Baadhi ya rafiki zangu walinisajili katika mashindano ya Agent Provocateur na nikaibuka mmoja wa washindi, na hivyo ndivyo nilivyojitosa katika fani hii.
and it really there that And then when I got my children, because I didn't grow up with my mother and my father, so for me to be a mother was something very special that I wanted to be dedicated to.
Nilipowapata watoto wangu ilikuwa ni jambo muhimu sana na lililo na uzito kwangu, kutokana na kwamba binafsi sikulelewa na wazazi wangu.
I always still do modeling, but only a few projects a year.
Mimi daima bado ni malkia wa urembo, lakini najishughulisha na miradi michache tu kila mwaka.
When my father died at 5 years old, my mom didn't have any resources to keep me.
Babangu alifariki dunia nikiwa na umri wa miaka 5. Mamangu hakuwa na rasilimali za kunikuza.
So she decided to give me away, and I grew up from family to family in Europe.
Kwa hivyo aliamua kunitoa na niliishia kulelewa katika familia tofauti Ulaya.
And I went to see back my mother after 13 years.
Nilirudi kumtembelea mamangu baada ya miaka 13.
The condition I saw her living in extreme poverty, I promised myself I will not only just help her, but I want little children living in
Nilimkuta akiishi katika umaskini mkubwa. Nilikata kauli kumsaidia sio yeye tu, lakini pia watoto wote wenye kulelewa katika uchochole mitaani ili angalau wapate fursa ya kwenda shule.
school, give them a chance.
Na katika kuitoa fursa hiyo basi tulianzisha Malaika miaka 11 iliyopita.
So Malaika, we set it up 11 years ago.
Tulianza na wanafunzi kama 104 peke yake na mpaka sasa tuna wanafunzi 314.
Malaika means angel in Swahili. We started only with 104 students, and today we have 314 students. Our school is free.
Shule yetu hailipishi. Tuko katika kijiji cha mashariki ya kusini mwa Kongo, eneo la Kalibukao.
We are in a village in southern east of the Congo, in Kalibukao. When we opened the school, FIFA was one of the donors school.
Tulipoifungua shule, FIFA ilikuwa mojawapo ya wafadhili.
Then they decided to build community centers in Africa, and they contacted me and they asked if we wanted to partner with them, where the community the only place in a village where the community come together.
Baada ya kombe la dunia waliamua kujenga vituo vya jamii barani Afrika. Waliwasiliana na mimi na kuniuliza kama ningependa kushirikiana nao. Walikifungua kituo cha jamii na ni mahali pa pekee kijijini ambapo jamii hujumuika.
We teach the community, the boys, the girls.
Tunaielimisha jamii, vijana, tunawapa kina mama mafunzo ya kushona kwa cherehani na pia ujasiriamali.
We offer to the mothers sewing courses, entrepreneurial courses.
Na katika kijiji tunachimba visima. Tuna visima 17 vinavyosaidia zaidi ya watu 40,000 kila mwaka.
And we villages dig wells. We have 17 wells that help more than 30,000 people every year.
Taasisi hii imebahatika sana.
The foundation is really like managing this, and you know, a lot of administration to manage is a lot of work.
Kuna kazi nyingi zinazohusisha usimamizi wa taasisi hii. Kuiendesha Malaika ni karibu dola 400,000 kila mwaka.
To run Malaika is 400,000.
Ina changamoto nyingi zinazoendelea.
It's a lot of challenges on the way.
Unajua kuna taarifa nyingi zinazozungumza ubaya kuhusu Kongo.
You know, Congo, when you read about it, there's so much negative.
Kwa hivyo mfadhili anayetaka kuzuru Kongo, hicho ndicho kitu cha kwanza anachokisoma.
When a donor wants to go to Congo, that's the first thing they read.
Lakini tunajaribu sana kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kuwekeza katika watoto hawa.
But we really try to make them understand you need to invest in these children.
Hamjambo, karibuni Kongo. Tunahisi kuwa tuko Kongo usiku huu.
So the way we raise money, foundation, corporate, a lot of individuals, 90% of the fund we raising go to the program.
Kwa hivyo tunavyochangisha hela ni kupitia familia, taasisi, makampuni na hata watu binafsi. Asilimia 90 ya fedha tunazozipata zinakwenda kwenye programu.
You know, we try to raise funds to positive image,
Unajua, tunajaribu kuchangisha hela kufikia mustakabali wa maazimio yetu.
what we're doing. C'est mon mari.
Huyu ni mume wangu.
Et en fait, c'est la technologie.
To be a leader, you need to listen.
Ukitaka kuwa kiongozi, unahitaji kusikiza, kuwa na subira.
You need to be patient. It's very important to cooperate.
Ni muhimu sana kushirikiana, kuwa na mpangilio, kupumzika kwa wakati wako mwenyewe.
You need to be organized. You need to relax, take your own time. You know, these 314 students we have at school, I saw them growing year after year after year.
Unajua, wanafunzi hawa 314 tulionao hapa shuleni, niliwaona wakikua mwaka baada ya mwaka na inapendeza.
Their future, their evolution. And it's beautiful. They are like my own children.
Wao ni kama watoto wangu.